Bara ya moto kweli kweli, mnyama Simba alama 5 sasa amepitwa na mpinzani wake Young Africans. Maneno hivi sasa yanaendelea mengi, mashabiki wa Simba ni kama wamechafukwa, wamevurugwa na timu yao, hawaelewi ni nini ambacho kinaendelea. Tupige stori mbili tatu na Nasoro mtaalamu kweli kweli.
Mimi kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu mpaka leo kutukutanisha na nyinyi hapa. Ila shehe wangu Simba hajaachwa pointi 5 na Yanga. Simba kaachwa pointi 8 na Yanga.
Pointi 8.
Yeah.
Ehe.
Kwa sababu ukisema pointi 5 maana yake Simba na Yanga wamecheza mechi sare. Sawa.
Bado.
Yanga sikazidi mechi moja.
Alozidi Simba akishinda viporo vyake vyote na maana ndo.
Simba kashinde. Sasa hivi Simba kaachwa pointi 8. Hajaachwa pointi 5. Simba kaachwa pointi 8.
Pointi 8.
Azamu kaachwa pointi 10. Si ushaelewa?
Nakuelewa.
Kama atashinda. Kwa sababu msimuhesabie mtu hajashinda. Ndio huu mchezo hawa mashabiki wa Simba walikuwa wanahesabu bado moja hawajacheza mechi. Na wanashangilia wao mabingwa. Sasa hivi wanacheza mechi wanaanza kulia. Hao ndio Yanga Afrika. Sisi mimi kwa niwapongeze TRA. Kwa sababu TRA niwapongeze, wameenda kurudisha uasilia wa Simba.
Ile ambayo tunaifahamu.
Simba tunaifahamu sisi ndio hii iliyoanzia jana mpaka leo kunachoendelea ndani ya mitandao.
Ndio hii ambayo tunaijua.
Ndio tunaijua sisi Simba hii, sio ile. Kwa sababu Engineer Hersi kaletwa duniani kusudi Simba wapate tabu.
Eh? Nasoro?
Engineer Hersi kaletwa duniani kwa sababu Simba wapate tabu.
Kumbe.
Ya, inakuwaje Engineer Hersi yupo hapo Simba wanafurahi?
Lazima waendelee kupata mateso.
Hichi kitu hakiwezekani. Hii ndio sisi Simba tuliowazoea. Huyu anaongea kivyake, huyu anaongea kivyake, kiongozi huyu anaongea hili, kiongozi huyu anaongea hili. Hapa sisi wana Yanga ndio tunapotaka Simba wawepo.
Hii migogoro.
Ya, sisi migogoro tunataka iwepo na iendelee.
Kwa sababu
Huku anaongelewa mchezaji, huku anaongelewa Damaro, huku anaongelewa Jeiruti, huku anaongelewa Mo.
Namu.
Hapa ndipo sisi tunapotaka sisi.
Jana mara baada ya mechi kuisha nimezungumza na mashabiki wa Simba, wanasema ya kwamba 80% Yanga bingwa. Hao mashabiki wa Simba ni kama wamesalenda na kunyanyua mikono juu.
Wale mashabiki sigara kali huku wanawashwa, huku wanawashwa.
Eh?
Wale mashabiki sigara kali huku wanawashwa, huku wanawashwa. Wale mashabiki hawaeleweki.
Mashabiki wa Simba
Hawaeleweki kama sigara kali, huku wanawashwa, huku wanawashwa.
unamaanisha nini?
Ya, mara ya kwanza walikuwa wanamkataa Mangungu. Wakaja wakamkubali Mangungu, wakamkataa Mo. Baadaye siku ya pili wakaja kumwomba samahani Mo. Sio, wakaja wakakwambia Simba bingwa. Hawa hawa. Na wakawa wanashangilia. Jana wamebadilika, wanakuambia Yanga bingwa.
Au mashabiki wa Simba.
Hao ndio mashabiki wa Simba kama sigara kali, huku wanawashwa, huku wanawashwa. She wangu sisi tulipata suluhu 5. Kuna mwana Yanga alikwambia Simba bingwa? Hakuna mwana Yanga yote alikwambia Simba bingwa.
Simba bingwa.
Sisi tunaiamini timu yetu. Hao wana Simba hao ukiwaona waamini timu yao. Ndio maana nikakwambia hao sigara kali, huku wanawashwa, huku wanawashwa. Leo anaongea hili, kesho anaongea hili. Mwanamume anaongeaga kauli moja tu.
Nasoro wamezungumza hivyo kwa sababu timu yao haieleweki, inaenda mbele inarudi nyuma, ndio maana.
Kwa hiyo mara ya kwanza walipokuwa wanasema Simba bingwa ilikuwa inaeleweka. Sasa hivi haieleweki. Hapo kuna mtihani.
Unapataje sare mara mbili mfululizo wewe kama ukiwa timu kubwa?
Sasa sare mbili wanalia. Yanga akapata sare 5. Ila sisi tulikuwa bado tunaiamini timu yetu. Tunajua mpira una vipindi vitatu. Una kipindi cha kufungwa, kuna kipindi cha kusuluhu na kuna kipindi cha kushinda.
Kwa hiyo
Wao hili hawakulijua. Kipindi sisi tunalalamika, hawa walikuwa wanashangilia wanasema tukacheze mpira. Leo hii tayari washaanza kulia, wanaanza kugombana. Tunawaambia hii ndio Yanga Afrika. She wangu 28 yalamu yalamu kutukuta.
Wanalalamika na viongozi kwamba viongozi hawana mipango madhubuti namna wanavyoiendea mechi. Wanasema nyinyi Young Africans ni bora sana, mna mikakati mizuri sana hata nje ya uwanja. Viongozi wao wanasema hawana mipango na mikakati nje ya uwanja.
Kwanza mimi niwapongeze kujua ubora wa viongozi wa Yanga Afrika, kukosa kujua ubora wa viongozi wao. Na ndio maana nikakwambia Engineer Hersi kazaliwa kwa ajili ya Simba wapate tabu tu.
Na hilo kalifanikisha. Milio yao sasa hivi milio tunaisikia. Kila ukipita kona hii unasikia milio, ukipita mikono hii unasikia milio. Si kwetu ndo furaha. Sisi tunawaambia wakajipange tena mwakani. Tilipu hii hawamo. Tena kwambia, si wanacheza mechi na Dodoma Jumamosi?
FA.
FA. Hii clip iweke. Kesho anacheza Yanga.
Jumapili.
Wao wanacheza Jumapili. Sawa. Hii kaweke hawamo.
Simba wanatolewa tena na Dodoma Jiji.
Hawamo. Hawamo. CRDB hii nenda kaweke hawamo.
Simba
Tupo Chamanzi, nilikuambia mechi inayofuata na TRA Sulu imeenda kutokea hajatokea?
Imetokea
Hii hawamo.
kwamba Simba hawaambuli chochote msimu huu.
She wangu, kama mwaka jana walivyomaliza hamna kitu, na mwaka huu wanamaliza hawana kitu.
Lakini wana wachezaji bora, kwa nini hawapati matokeo?
Mchezaji bora Selemani Mwalimu.
Libasa Gwe.
Libasa Gwe ana goli ngapi?
Ura.
Aura. Ukiweka Aura hapa, ukiweka Alani Okello hapa, mimi nakwenda na Alani Okello.
Unaenda na Alani Okello.
Namba za mpira lakini tunazungumzia.
Anise Ura
Na Okello hapa. Hapa Aura hapa Okello. Mimi nakwenda na Okello. Namba za mpira.
Lakini mbona wanasema wana wachezaji bora?
Aura ana goli ngapi?
Ana goli 2.
Ana assist ngapi?
Ana assist kama 2 vya Musinga.
Ana assist 2. Okello ana goli ngapi? 2.
Ana goli 2 assist.
Assist 5. Kwa namba nani yupo juu?
Okello yupo juu.
Sasa unaendaje na Aura unamwacha Okello? Hizo ndo namba za mpira. Si ushaelewa?
Wewe ukiangalia Simba uwanjani wanacheza vizuri, wanakwama wapi? Wewe binafsi.
Wapi? Simba bado.
Eh?
Simba bado.
Bado Simba.
Bado. Bado wana haraka. Wenyewe wana haraka. Ila bado hata sisi tulivyoanza mwanzo GSM wanaingia. Sisi tulipata shida kidogo mpaka tukaja kukaa sawa. Kuna baadhi ya wachezaji wamepita pita baadaye watu wakaja kukaa sawa. Wao wana haraka bado.
Kwa unaamini lakini watakuwa bora
kama watajipanga. Ujue ubora uwezi ukaupata uwanjani. Ubora unaopata sehemu nyingi. Kwanza upate kuwa na mashabiki bora, upate kuwa na wanachama bora, upate kuwa na uongozi bora, benchi la ufundi bora na wachezaji bora, ndio unapoenda kuipata timu bora. Hadi haiwezekani kiongozi huyu anaongea mchezaji huyu kamleta huyu, mchezaji huyu kamleta huyu, uende kupata timu bora uweze ukapata.
Nafikiri kwa nini viongozi wa Simba wasifocus kwenye ubingwa, wanafocus kwenye vitu ambavyo havina muhimu kwenye duru hili la Dar es Salaam?
Njaa. Njaa. Kwa sababu viongozi wengi hawana kazi.
Viongozi wa Simba
Mission Town. Sawa, kwa hiyo kila kiongozi atakaa upande wa tajiri huyu, tajiri huyu apate hela kula, ndio shida hapo inapopatikana. Hili sisi Yanga falsafa hii tushaondoa. Kama uliona Yanga sisi tumeenda kuchagua, hakuna mjumbe wa Yanga ana njaa. Hii sisi tulijipanga kwenda kuchagua wajumbe wasiokuwa na njaa. Hata kama wakikaa na tajiri wanajua wanaongea kuitetea timu yao. Sasa kama ukienda na wajumbe wana njaa, wakienda kwa tajiri wao wanatetea njaa yao, sio klabu. Kama wataendelea hivi, naiona baki tu baki mara 10.
Ile kauli alizungumza Haji Sunday Manara inaweza ikatimia.
Inakwenda baki tu baki mara 10. Hili tayari.
Tayari hili. Mara 5.
Hili tayari bado kupewa.
Kumbe Yanga bingwa.
Ya, mwaka jana, kumbuka mwaka jana tuliwacha pointi 1. Walishindwa kuifuata mpaka tunaenda kukutana na wao mechi ya mwisho tunaenda kuchukua ndoo. Mwaka huu pointi 8. Chini ya Engineers.
Yanga bingwa.
Hali timu inaongozwa na Engineers. Hapa kuna Ngai. Kuna Baba Gumbo. Kuna Gulamali. Yaani sio Mtine. Msemaji hali ukachukue ndoo pointi 8 Yanga amekuacha. Natembea uchi Dar es Salaam nzima.
Yanga bingwa.
Yanga bingwa. Yanga bingwa.
Turudie tena.
Nakwambia tena Yanga bingwa.
Kumbe
She wangu wangetaka ubingwa kipindi sisi tunamwaga sare. Wao wangekuwa wanashinda.
Wangekuwa serious na ubingwa.
Yaani sisi tunamwaga sare na wao wanamwaga. Sisi sasa tunashinda wao wanamwaga. Utawajua Yanga wana sura gani. Wewe ukitaka kujua Yanga wamechafukwa, ligi yote angalia raundi ya pili Yanga wanavyorudi. Mwaka juzi sisi raundi ya kwanza tuliharibu, raundi ya pili tulivyorudi hakuna aliyotufunga. Mwaka jana raundi ya kwanza tulifungwa, raundi ya pili tulivyorudi hakuna aliyotufunga. Mwaka huu raundi ya kwanza tumeharibu, raundi hii hakuna kutufunga kwenye ligi.
Wanasema mna mipango mizuri nje ya uwanja.
Sisi kama tuna mipango mizuri nje ya uwanja, kwa nini hao viongozi wao wasio na mipango mizuri nje ya uwanja?
Ndio hapo wanapohoji.
Kwa hiyo maana yake wao hawana viongozi. Hadi wale mashabiki waliongea jana, Wameonyesha kabisa kuwa hawana viongozi, wana wasimamizi wa timu.
Sababu wanasema kwa nini timu nyingine zikutana na Simba mechi inakuwa ngumu, lakini juzi Pamba kakutana na Young Africans mechi imekuwa rahisi. Ndio hiyo mipango ambayo wanaioji wao.
Kwa mipango Yanga akikutana na timu kuwa nyepesi na kuwa rahisi, sio Pamba peke yao, hadi na wao wenyewe Simba sisi tukutana mechi zinakuwa rahisi. Sasa kwa nini wanaangalia Pamba? Kwani Simba na Pamba nani kafungwa mara nyingi na Yanga? Si Simba. Kwa hiyo Simba na Pamba nani mrahisi kwa Yanga? Kwa hiyo wasimwangalie Pamba, wajiangalie na wenyewe. Yanga timu rahisi Tanzania ni Simba peke yake ndo kaifunga mara nyingi, hakuna timu nyingine.
Kwa Nasoro, tumalize, unawaambia nini mashabiki wa Simba?
Mimi nawaambia mashabiki wa Simba waendelee kulialia, yaani waendelee kubwaka. Sisi tunashangilia ushindi.
Kumbe.
Wao waendelee kubwaka. Huku kwenda kushangilia sio kazi yao wao. Kushangilia ushindi ni kazi ya Yanga Afrika. Wao kazi yao kulalamika. Kwa hiyo sasa hivi mashabiki wa Yanga wanashangilia, mashabiki wa Simba wananuna.
Bana Nasoro, mashabiki wa Simba wanasema ya kwamba 80% Yanga bingwa.
Yeah.
Jana nimefanya interview na GB 64, Dr. Mohamed Hamisi, wanasema Yanga bingwa.
Wana uhakika kwa kuongea hivyo kwa sababu timu yao ya Simba imekuwa kama mshumaa. Upepo ukipiga inazima, upepo ukikata unawaka.
Timu ya Simba.
Timu ya Simba kama mshumaa, ukipiga upepo unazima, ukikata upepo unawaka.
Unamaanisha nini?
Si unaona mara inashinda, mara haishindi. Ndio Simba kama mshumaa.
Kumbe.
Ukipiga upepo unazima, ukikata upepo unawaka. Simba kama mshumaa, ubingwa hawana. Ubingwa hawana.
Acha masiala bana.
Ubingwa hawana.
Kwa GB 64 na Dokta wana haki kuongea hivyo.
Wana haki ila hawaeleweki. Hawa wana haki ila hawaeleweki. Hawa kama bendera, ikipepea huku wanakwenda huku, ikipepea huku wanakwenda huku. Hawa hawaeleweki.
Kumbe.
Yaani Jibi na Dr. Mo hawaeleweki. Na ukiwafuata unaweza ukachezea pingu.
Kivipi yani?
Sio hawaeleweki, huku unapepea, huku inapepea. Yaani uzungumze ukweli wapi?
Wanazungumza ukweli. Wana haki.
Mara Mangungu hafai, mara Mangungu apepewe. Mara tajiri anafaa, mara tajiri hafai. Hawa kama upepo.
Kumbe.
Hawa kama upepo, bendera fata upepo. Hiyo usishangae leo wanakuambia Yanga tayari bingwa. Kesho Simba ikishinda ndo wanakuambia Simba bingwa.
Kumbe.
Hawaeleweki kama mshumaa.
Wenyewe kwa wenyewe.
Wenyewe kwa wenyewe. Asante sana.